Moraa, KTN.
To many, President William Ruto is one polished politician with a smooth tongue. Now, this is why and how he has left most of his opponents wallowing in his dust. However, following his recent comments, we can now conclude that he does have a different tongue, which we have been oblivious about. A razor sharp tongue that has cut so deep into the nation's soul, hence the backlash. Here is President William Ruto's tongue of contrasts.
An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Jeshi ya polisi is an independent police force that is not expected to take instructions from anybody.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni. Na mimi si wazimu, I know what I'm doing. So hii maneno yote tutapangana namna hiyo. That is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
I have seen many people saying William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Program number 1 katika ile mpango tumesema ya kuunganisha Big Four na bottom up. Next year tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 as priority number 1 in projects and programs that will ensure that 4 million of our young people get engaged in meaningful employment.
On matters unemployment, it cannot be sorted out in one day.
Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
The Independent Electoral and Boundaries Commission may now become fully operational after